Yangu.
Samahani dada, ni mara mbili tu, lakini naomba unipe muda please, nakuomba.
Unajua hivyo vitu ni vya muhimu sana kwangu eh?
Samahani dada, naomba muda, dada, lakini mbona hivi? Samahani, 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 nisamehe, naomba muda, naomba muda dadangu, nitakutafutia walai hivi, nitakutafutia.
Oya. Hivyo vitu naleta lini?
Naomba unipe muda kidogo, naomba siku mbili tu, siku mbili tu nakuletea.
Kwa wiki iliyopita. Yaani kwa sasa hivi yani hela yani ofisini hazikosi.
Wow. Safi, karibu.
Karibu.
Uko poa?
Poa za wewe. Karibu.
Nimechelewa kidogo, sinajua tena. Fika muda ni.
Sio muda sana. Karibu.
Vipi mtoto hapo?
Binti yangu.
Eh?
Yeah, binti yangu.
Mama mgeni wako?
Mgeni wangu.
Nafikiria sasa mimi niwache kama na mgeni.
Sio mbaya pia. Tutawasiliana mwanangu.
Karibu.
Vipi lakini?
Namshukuru Mungu.
Wanasemaje nyumbani?
Nyumbani kwema, sijui wewe huko kutoka.
Ila umependeza.
Kweli.
Kabisa.
Aise.
Na kweli umependeza. Sasa. Unajua tena nipigia simu kwamba amani kipenzi. Yule mtu ananipigia simu yani pale sinajua tena si madereva bodaboda. Lazima uhangaike bodaboda za watu. Watu wanataka nani upeleke hesabu. Kweli kwa najaribu kuimprove yani kupata mtu wa daiwaka. Angalau hata nimwachie ili nisije nikakosa kazi.
Sawa. Najua tabu unazozipitia. Ndio maana nimekuja.
Kawaida yetu tunajua lazima tupambane.
Okay. Tuachane na hayo. Nilichokuitia hapa, kuna kazi nahitaji nikupe.
Kazi mimi kama jambo jema. Hem, niambie kazi gani kipenzi?
Zunguka basi.
Hayo tena. Nataka kuninong'oneza ni?
Ndio, njoo kaa hapa.
Huenda kazi nzuri. Nipe kwa sasa gari. Maisha yetu ya kuungaunga haya. Hebu niambie kazi gani? Hebu niambie kipenzi changu.
Vipi? Hutaki kazi eh? Kama umeshtuka hivyo.
Kazi nataka.
Hutaki kuwa na maisha mazuri, sagari kama ulivyosema, kuvaa vizuri, kuenjoy kama vijana wenzio.
Tamani ila fikiria iwe hivyo yani. Maana unajua umenishtua kidogo, yani uliniweka kwenye furaha alafu kitu ulichoniambia nikatoa ile ni kama nashtuka yani.
Yaani hicho sio kitu cha furaha jamani tena.
Cha furaha, si unajua sisi watoto wa kimaskini. Yaani unachokitafuta unaonyesha umekitoa wapi. Kwa hiyo uliponishtua ikabidi nishtuke kwanza.
Naweza nikakuuliza kitu cha halali?
Yeah, wewe uko huru kipenzi changu. Niulize chochote.
Umesema kitu cha halali.
Ndio.
Toka umeanza kuendesha bodaboda, kuna mafanikio yote uliyoyapata kupitia hiyo halali unayosema?
Kwa kweli hapana. Haikuwa rahisi kama mimi nilivyofikiria. Ila si mbaya.
Kwa hiyo uko sawa.
Kwa naomba muda kidogo nifikirie, unajua tena nipate muda wa kufikiria kipenzi changu kuna tufanye kitu kizuri zaidi.
Basi hamna shida, tuachane nayo. Ila hapa tulipo kuna lodge nzuri tu na nishaandaa chumba.
Sasa haya mazingira umeyajuaje? Mbona pazuri?
Haya mazingira
Au ndo kawaida yako nilikuja na familia yako kupozi hapa?
hata kipindi cha marehemu mume wangu nilikuwa nakuja kuja kwa nanitoa. Kwa hiyo ndo maana ya naelewa mazingira.
Alikuwa anapenda.
Kwa kama vipi, twende.
Sawa. Kuna loji ni
Ndio, nishaandaa kabisa.
wewe umeandaa kila kitu. Sawa tena kwa haraka kweli.
Unajua tena kwa mtoto kama wewe.
Kabisa. Kawaida mbona mimi.
Kueleweka.
Kabisa.
Wow, wifi. Poa, mambo nzuri, mzima zoko tokapo.
Poa sawa. Mimi mzima. Mzee. Hujamkuta mamangu kwa maeneo.
Mama amna, sijaonana na mama yako.
Maana namtafuta sana.
So unajua mimi na mama yako mazoea kivile, mimi sina.
Hata kwenye mzunguko wako hujamuona kweli?
Sijaonana na mama kabisa leo. Ah, ni mama ni mtu mzima. In short nirudi tu nyumbani, atakuja. Yule ni mtu.
Lakini nilikuwa na shida naye, naona kama vile atanichelewesha.
Kwani ni shida kubwa sana?
Basi tutaongea hata siku nyingine.
Ah,
Kwa tu naenda nyumbani kapumzika.
rudi nyumbani ukapumzike.
Haya, kwa heri.
Aya, na kumbe wewe unaenda hivi?
Mimi naelekea huko.
Ah, twende basi. Haya. Picha baba.
Dada za saizi
Salama.
kwema. Wazee wa zamani walisema kwamba cha maradhi mauti humuumbua. Je, wewe unasubiri kuumbuka na umauti?
Hapana kaka, lakini nimekuambia mimi nipo sawa.
Hapana. Yaani mimi kwa mimi ambaye najua nini maana ya ubinadamu, siwezi nikaondoka, yani nikaondoka hapa halafu nikapiga hatua 10 na ngapi mbele nikasikia kelele kwamba kuna mtu kajinyonga. Itakuwa halafu nikizingatia upo chini ya miembe
Hapana kaka, hapana.
Huwezi kuniambia hapana. Wewe niambie, je, kinachokusibu ni nini? Je, kodi? Je, mapenzi? Je, ni nini?
Hapana. Hapana kaka, sio mapenzi.
Shida ni nini? Nikikuangalia una alama za kupigwa kabisa usoni.
Yaani kakaangu, huwezi amini, binadamu sio watu,
Haswa binadamu sio watu kweli. Kuna tatizo.
hawana utu.
Binadamu tumetofautiana. Kweli unavyosema, binadamu kweli kuna wapo wabaya, kuna wapo wazuri pia. Japo umekataa kunieleza, sijajua kwa mazingira haya, ila na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hapa siwezi kuondoka kwa sababu hapa upo chini ya miti, tena sio miti michache, miti ni mingi, alafu na uko peke yako, wazungu wanasema alone.
Hauwezi amini kakaangu, ni stori ndefu, ni stori ndefu.
Anyway, sasa hiyo story sawa, achana nayo. Unaweza kwenda kunisimulia hata nyumbani kwako.
Kakaangu, ninavyokuambia hapa nilipo, sina kwangu, sina chochote, sina chochote, sina kwangu kaka, huwezi amini. Nimefukuzwa na mwenye nyumba wangu kisa kodi, sina pa kuishi mimi kakaangu. Ukiniangalia hivi niko tu hapa.
Pole sana Daudi, pole sana. Mamangu mimi ni muungwana sana na imani atakupokea. Je, tunaweza tukaongozana kwa pamoja?
Sio rahisi, sio rahisi
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Nikuombe kitu kimoja, naomba tuongozane kwa pamoja.
kakaangu, naomba unisamehe, utanisamehe kaka.
Please, please. Hapana, yani mimi kama binadamu siwezi kukuacha kwenye hali hii. Twende hata ufike nyumbani basi uoge, upewe chakula kidogo ule upate nguvu, afu ndo utaweza kuondoka, hata kama hutaki kukaa.
Kweli kaka, nina njaa, nina njaa, lakini
Basi twende tuone bana, wewe twende nyumbani. Alafu sio mbali, ni pale pale unapoona pale pale kuna ile geti, jeusi. Ni hapo hapo.
ndio.
Twende tu kapate chakula afu mambo mengine yataendelea. Binadamu ndo alivyo.
Mungu wangu, Mungu wangu, jamani,
Jali.
nimechoka na maisha mimi.
Pole, tunapita huko.
Jamani,